Moja kati ya sajili ambazo zilionekana kutishia sana ni Pape Ousmane Sakho pale Msimbazi, lakini sasa nataka nikusogezee japo kwa ufupi tuelewe ni kitu gani ambacho Sakho anacho. Hebu tuizungumzie jezi yake namba 17 ambapo tunaambiwa Pape Ousmane Sakho jezi namba 17 mgongoni ni jasho na damu. Naweza kusema hivyo ni jasho na damu, kwani hii ni jezi ilobeba mafanikio ya Simba Sport Club na furaha kwa wana Simba wote ama kwa wana Msimbazi wote. Kabla sijaendelea nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook, Instagram, pia YouTube tukiwa tunasomeka jina moja Talent Online TV. Kumvalisha bwana mdogo kama huyu jezi ya gharama kiasi hicho ni kutomtendea haki. Haitoshi kuvaa jezi hii. Mashabiki wengi wa Simba wanaipoiona jezi hii, akili yao faster inawakumbusha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ama mwite Triple C. Lakini Pape Ousmane Sakho ni kama mmembebesha zigo la kaa la mawe. Nimetazama nikamwangalia sana. Kiukweli anahitaji muda kidogo, sio mchezaji mbaya, ila aina yake ya soka ni kama wachezaji wetu wa hapa ndani, yaani anaweza kusema hata kwa Ibrahim Ajibu haingii huyu jamaa. Zile nyimbo za kupambana lakini pia za kumpamba naweza kusema kama hazikuwa za kweli. Pitch haijawahi kudanganya bwana, na itaendelea kutuonyesha kipi ni kipi. Ukisema hajawahi fiti atakuwa hajawa fiti utakuwa sio kweli. Pre-season ya kutosha, mechi za kutosha, kwa hiyo ameonekana na anahitaji muda zaidi. Maoni yangu naweza mkaamua kuongea hapo chini na nyie mnasemaje, lakini nahitaji comment yako hapo chini. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa kupitia kule Instagram, Facebook na YouTube Talent Online TV. Habari za michezo na burudani masaa 24 ni siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada kwa saa hii, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.